Hello, kwa jina naitwa Bon Bernard, almaarufu kwa jina la Big Bon. Mimi ni msanii wa filamu za mapigano, natokea mkoa wa Songwe. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani yeye ndio muweza wa yote. Pia nayo furaha kubwa kwa kupewa tuzo ya heshima. Nashukuru Cheka Limited Company kwa jinsi walivyotunukia tuzo hii hapa, walivyoona mchango wao mkubwa kwangu mimi, kwa jinsi ambavyo nimefanya filamu nzuri, filamu ya Mkombozi, filamu iliyopendwa na Watanzania wengi, imependwa nje ya nchi, ikiwepo Kenya, Uganda, Zambia. Nayo furaha kubwa katika siku ya leo, kwani sikutegemea, lakini leo Mungu ni mkubwa akaniwezesha. Kama unavyoona hapa, hii ni tuzo ya heshima ambayo nimetunikiwa na Cheka Company Limited kwa mchango wao mkubwa walioona kwangu mimi jinsi ninavyojituma kupitia kazi yangu hii nzuri pendwa, filamu yangu nzuri ya Mkombozi, filamu ya mapigano ambayo kiukweli Tanzania haijawahi tokea. Hii ni filamu ya kitofauti, filamu ya mapinduzi. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa jinsi ambavyo wamenipokea, walivyoona kwamba mimi ni msanii, nafaa kuwa msanii bora, tunukia tuzo ya msanii bora mkoa wa Songwe. Na mimi nawaahidi kwa kwamba sitaishia hapa, nitafanya vizuri zaidi hapa. Kwani mpaka sasa hizi kuna kitu ambacho kiko jikoni na filamu nzuri, filamu ambayo ina maudhui mazuri, filamu ambayo hiyo ni ya kivita, imefanya director bora, director mkubwa sana Tanzania ambaye anaitwa Ben Lawyer. Hivi karibuni nitaiachia nayo pia. Kwa naomba Tanzania wafungue nyoyo zao kunjufu, wanipokee kwa moyo mmoja. Mimi ni msanii ambaye huja kuleta mapinduzi katika tasnia ya filamu za mapigano. Na wapenda wa Tanzania, asanteni sana. Sijabezi sana masuala ya uchumi sana, kwa masuala ya pesa pale. Mimi saizi nimeangalia jinsi watu wanavyonipokea na vitu ninavyovifanya. Mimi naamini kipaji ndio kila kitu. Kwa hiyo nikiangalia nilivyoanza, nilianza na kazi yangu ya kwanza inaitwa For My Family. Ikaja kazi yangu ya pili za Police Story. Ikaja kazi yangu ya tatu inaitwa Chamindu. Baada ya hapo nikaa miaka 5 na kujipanga na kufanya kazi bora, kazi ambayo ni kazi ambayo imeletea mapinduzi makubwa, na imeletea heshima, na imeniheshimisha kama nyinyi mnavyoona hapo mbele. Hii ni certificate yangu, hii ni tuzo ambayo nimepewa, nimetunikiwa na Cheka Company Limited kama unavyoona hapa.
Unaonaje mwenendo wa sanaa ndani ya Tanzania? Sanaa inakuwa au inazidi kupotea?
Mimi niseme hivi, kwa mimi binafsi sanaa inakuwa. Sanaa ikuu ikiwa ikuu nisingepewa hiki hapa. Sanaa inakuwa na inazidi kukua zaidi. Sanaa tipu hii ya mwaka huu, yaani sanaa iko juu sana. Mimi nasema sanaa ni ajira. Ndio.
Unakutana na changamoto gani sokoni?
Kwa saizi changamoto zipo nyingi sana, changamoto ambazo haziwezi kupingika. Kwa mfano unakuta umefanya kazi, hiyo kazi kidogo labda umeenda umeuza kwenye TV, unaona ukuta kazi hii imetapakaa na malablai, umeona ukuta malabla kidogo unanufaika, mimi manufaa yangu mimi kidogo ni kidogo sana, tofauti na malablai. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nilikuwa naomba serikali iweze kutuangalia na iweze kutupigania, tupambanie juu ya swala hili hapa, ambalo ni jambo kweli ambalo ni changamoto kubwa sana na ni janga ambalo linatuathiri wasanii wengi sana. Ndio. Ni wewe jinsi unaweza kujitambua, ukiangalia sanaa nataka kitu gani? Sanaa ni nini? Sanaa ni ajira. Kama ni ajira, ajira inafanya kitu gani? Kwa hiyo mimi nadhani ajeshi uende mbali tufanye. Mimi na kwa vijana wenzangu nasema naomba wafanye vitu vizuri, wakae chini wasikurupuke, watafute madirekta bora, waandike story nzuri, umeona, wafanye kazi nzuri, watumie kamera nzuri ambayo ni za quality, watafika mbali na tutasonga mbele. Sio mimi, nitakia tuwe wengi. Ndio. Nipenda kushukuru crew yangu, crew ya Mwamba Arts Group na watu ambao niko nao bega kwa bega, ambao tunaweza kukamilisha jambo letu la movie yetu nzuri pendwa Mkombozi. Pia naweza kuwashukuru ndugu jamaa ambao wameweza kufanikisha kunisupport juu kwa hali na mali juu ya kazi yangu ya Mkombozi. Na pia siwezi kumsahau location manager ambaye niko naye karibu hapa, maarufu kwa jina la Kriki, ambaye tulikuwa naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana. Naomba usiniharibie.
Blaza, habari zimewafikia.
Hapana, mimi siko hivyo bwana.